Naomba tuungane na Waebrania ile 4:12 na 13. Maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga uwao ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake. Tena ni jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Wala hakuna kiumbe kisichokuwa wazi mbele zake, lakini vitu vyote vi utupu na kufunuliwa machoni pake yeye aliye na mambo yetu. Ilikuwa ni huduma njema. Tukamuona kama Yesu ni mtenda, na tukamuona mwanamke ambaye ameteseka miaka 18 kama ni mtendewa. Mtenda alifurahi kwa sababu ametenda alichokitenda, na mtendewa akamtukuza Mungu kwa sababu ameponywa ugonjwa ambao ameteseka miaka 18. Na wako watu ambao walikuwazika kwa kuwa ameponywa siku ya Sabato. Lakini wako watu ambao wakamtukuza Mungu, maana huyo ambaye ameteseka miaka 18 wameuona mkono wa Mungu ukitenda matendo makuu ya kumweka huru. Nikauliza, maana Yesu alipokuwa amemuona huyu mwanamke anahubiri kwenye sinagogi, akamwita, wewe mama njoo. Na alipomwita huyu mama akamwambia, udhaifu wako haupo tena, umewekwa huru. Na anasema akaweka mkono juu yake akawa huru. Nikauliza, huwa unaona nini? Na ukiona unachokiona unaelewa nini katika kitu ambacho umekiona? Lakini pia nikauliza, mikono yako huwa inafanya nini? Lakini pia jana nikauliza, unafanyeje unapokutana na wapinzani wa kile unachokifanya wasipokubaliana na wewe, na wewe wakati unakijua ulichokifanya ni sahihi, unafanya nini? Lakini Yesu alilijua alilokuwa amelifanya, na hata waliposhangaa kuiona Sabato ni amana, akawauliza, ni nani kwenu ambaye siku ya Sabato hamtoi punda, hamtoi ng'ombe? Na kama ninyi mnafanya hivyo, si zaidi sana hata huyu mwana wa Ibrahimu kutendewa haya matendo? Bwana Yesu asifiwe. Tunakumbushana nguvu ya neno la Kristo. Tunakumbushana nguvu ya neno la Mungu. Tunakumbushana nguvu ya sauti ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mahali tuliposoma anaeleza kwamba neno la Kristo na likae kwa wingi ndani ya mioyo yenu. Lakini si hivyo tu, na kila mlifanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika yeye. Kwa neno au kwa tendo. Kwa nini tukumbushane juu ya nguvu ya neno la Mungu? Nguvu ya neno la Kristo. Kingekuwa ni kichwa, maanake tunazungumza juu ya nguvu ya neno la Mungu, nguvu ya neno la Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ziko nguvu mbalimbali huku duniani. Iko nguvu ya kifedha. Wanauchumi wanaweza wakaeleza vile ambavyo fedha inabadilisha mazingira. Fedha ina nguvu. Lakini tunazungumza juu ya nguvu ya neno la Mungu, nguvu ya neno la Kristo.
Na ziko nguvu za dola, ziko nguvu za mamlaka husika. Na wako wenye nguvu wakitumia nguvu za mamlaka walionayo, yanaweza katendeka mambo mazuri na mambo mabaya. Na ndio maana wako watu wengine wana nguvu, na kwa kuwa na nguvu wanayo hata haki kwa mujibu wa katiba ya nchi husika, kwamba hata kama ni ardhi, ana uwezo wa kutamka liwalo lolote juu ya umiliki wa mahala. Ni nguvu ya mamlaka alionayo. Na hata kama mtu alikuwa anamiliki eneo fulani, kwa nguvu alionayo huyu mwenye mamlaka wa kutamka chochote, aweza kutamka chochote, na hata uhalali wa kumiliki unachomiliki yaweza kubadilika, maana ana nguvu ya kutamka chochote na umiliki wa hicho unachomiliki ukabadilika. Tunazungumza nguvu ya neno la Mungu, nguvu ya neno la Kristo, ambapo anasema neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu. Bwana Yesu asifiwe. Iko nguvu ya maombi, iko nguvu ya imani, iko nguvu ya damu ya mwana kondoo, iko nguvu ya damu ya Yesu. Ziko nguvu nyingi ambao ni uwezo unaowezesha vitu visogee, viende mahali ambapo panahitajika, maana ni nguvu. Kongamano hili siku ya leo na siku ya kesho, tunakumbushana juu ya nguvu ya neno la Mungu. Kwa nini nguvu ya neno la Mungu? Ninaishangaa Biblia, ninalishangaa neno la Mungu. Hii nguvu ya neno la Mungu ni neno ambalo Waebrania tumesoma, anasema neno la Mungu ni hai, tena lina nguvu. Na kama lina nguvu, si nguvu ya kawaida. Na nilichoshangaa katika nguvu ya neno la Mungu, lina uwezo wa kutambua mawazo na makusudi ya moyo. Kwa nini nguvu ya neno la Mungu inahitajika? Kwa nini neno la Kristo na likae kwa wingi ndani ya mioyo yetu? Wapendwa wainjilisti, wapendwa waimbaji, wapendwa wana maombi, neno la Kristo na likae kwa wingi ndani ya mioyo yetu. Katika maisha wako watu wanaweza kushangaa, mioyoni mwao kwa wingi yamekaa maneno ya majirani, mioyoni yao kwa wingi yamekaa maneno ya waliomzodoa, mioyoni mwao kwa wingi yamekaa maneno ya watu waliomuumiza, mioyoni mwao kwa wingi yamekaa maneno ya watu waliomkatisha tamaa kwamba haiwezekani. Lakini asubuhi ya leo na siku ya leo, maandiko yanasema neno la Kristo na likae kwa wingi katika mioyo yetu. Bwana Yesu asifiwe. Hili neno la Kristo likikaa kwa wingi ndani ya mioyo yetu, maana yake ni sauti ya Mungu imekaa kwa wingi ndani ya mioyo yetu. Neno la Kristo likikaa kwa wingi ndani ya mioyo yetu, na kama ni neno lililo hai, maana yake lina uwezo wa kuleta uhai. Kwa nini haja ya neno la Mungu kukaa kwa wingi ndani ya mioyo yetu? Ni neno lililo hai, linaleta uhai katikati ya vitu vilivyokufa. Bwana Yesu asifiwe. Wasomaji wa maandiko, ukisoma ile Ezekieli 37 mstari wa kwanza hadi wa 14, unakutana na sauti ya Mungu yenye nguvu akiambiwa Hata hii mifupa mikavu uiambie neno, nayo hii mifupa mikavu inapata kuishi.
Ukitunga wimbo uambatane na neno la Mungu. Chochote ufanyacho kiambatane na neno la Mungu ili vimuinue Mungu. Na vikimuinua Mungu, na mara zote Mungu analiangalia neno lake ili kulitimiliza. Siku moja nikaa nasoma ile Zaburi ya 107 mstari wa 20, ambapo anaeleza kwamba Mungu analituma neno lake kuwaponya na kuwatoa watu katika maangamizo. Kwa neno la Kristo, neno la Mungu, sauti ya Mungu ikitukaa kwa wingi ndani ya mioyo yetu. Wasomaji wa maandiko, kumbuka kwamba neno lolote kabla halijawa neno linakuwa wazo moyoni, na tendo lolote kabla halijawa tendo linakuwa wazo moyoni. Na ndo maana katika Zaburi ile ya 19 mstari wa 14 imeandikwa, mawazo ya moyo wangu na maneno ya kinywa changu yapate kibali mbele zako Bwana, mwamba wa wokovu wangu. Wana maombi, waimbaji, watenda kazi shambani mwa Bwana, tunaitwa kulikalisha neno la Mungu kwa wingi katika mioyo yetu. Kwa nini? Kwa sababu ndiyo nguvu yetu inayoweza ikaleta uhai mahali pasipo na uhai, ndiyo inayoweza ikafinyanga kisichofinyangika. Kwa haja ya neno lake, ili kama yako maangamizo mahali, unapotamka ndani ya kinywa chako liweko neno, iweko akiba, ili kile unachokiwaza, maanake likiwa ni wazo linaloambatana na neno la Mungu, utatamka kilicho cha kiungu. Na kama ninatenda ninalolitenda, nitatenda kilicho tendo la utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja nikamshangaa Mfalme Daudi akatamka maneno ambayo unaweza ukaona kwa nini alitamka hiyo Zaburi ya 119 mstari wa 11, na akasema, moyoni mwangu nimeliweka neno lako nisije nikakutenda dhambi. Moyoni mwangu, na ambako Zaburi ya 19:14 anaeleza kwamba mawazo ya moyo wangu na maneno ya kinywa changu yapate kibali, na kibali kina nguvu, na kuna vibali mbalimbali mara popote. Na mara fulani niliwahi sema kwamba wajenzi, haijalishi una pesa, lakini kuna kibali cha ujenzi. Tunaosafiri, haijalishi una fedha, ni kwamba kuna kibali kama ni kwenda nje ya mipaka ya nchi, kibali. Mnaojua kuendesha magari, haijalishi unajua kuendesha gari, kuna kibali cha kuendesha gari barabarani. Kwa anaposema mawazo ya moyo wangu na maneno yapate kibali mbele zako, hayawezi yakapata kibali yakatenda kilicho cha kimungu kama hatuna akiba ya neno la Mungu ndani ya mioyo yetu. Kwa tunapokuwa na akiba ya neno la Mungu, mbali na hao waliotukatisha tamaa, mbali na hao waliotuvunja moyo, mbali na hao waliosema haiwezekani, lakini huyu ambaye ndiye neno lake likikaa kwa wingi ndani ya mioyo yetu, Yeremia 32:27 anasema, mimi ni Mungu wa wote wenye mwili, hakuna jambo nisiloliweza. Kwa mtumishi wa Mungu, ufanyacho chochote, ufanyapo popote, liangalie neno la Mungu ambaye analitimiliza, na akilitimiliza neno lake una ujasiri. Hata kama wengine watasema haiwezekani, lakini kwa kuwa nina akiba ya neno la Mungu, ninamwamini huyu ambaye amesema yasiyowezekana kwa wanadamu kwake yote yanawezekana. Kwa hiyo nikisimama namna hiyo, mida mingine mtu wa imani anakuwa kama chizi, anakuwa kama mwenda wazimu, anakuwa kama fiatu, anakuwa kama hazimtoshi, anakuwa kama ni kichaa. Kwa nini? Kwa sababu Mahali ambapo anasema haipo njia, jicho la tatu unaona njia hapa ipo, tunatoboa tunaenda ng'ambo nyingine. Kwa nini? Nina akiba ya neno la Mungu, ambaye ile Zaburi 29 sauti yake inapasua miamba, inawazarisha ayara. Kwa hiyo kwa akiba ya neno la Mungu tunao ujasiri. Neno la Kristo na likae kwa wingi ndani. Ajabu ni nini wasiponawa? Si wakipiga ile magogo ya tenda tu sehemu yako ya kuchania mbao, watachana mbao huko. Lakini cha ajabu ni kile ambacho kinamtoka mtu katika kinywa chake ndicho kinamletea mtu najisi, si kile kitakwenda kule kwa kutokunawa. Akawa nawafikirisha kwamba ndani ya mioyo ni nini kimo. Naeleweka watumishi wa Mungu. Na ndio maana kama amekula tu kwa kutokunawa, lakini nasema hapana, mbona ninyi mnaniheshimu kwa midomo tu, lakini mioyo yenu iko mbali na mimi. Na ndio maana huyu anasema neno la Kristo na likae kwa wingi ndani ya mioyo yenu, ili chochote utakachokisema, na kama unamwabudu humwabudu bure. Ninamwabudu nikimaanisha kwamba ni ibada inatoka katika kicho cha ndani, maana Mungu ni roho, na hawa mwabuduo imewapasa wamwabudu katika roho na kweli. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo watumishi wa Mungu, tunaitwa kuendelea kutembea katika ahadi ya kuliishi neno, katika ahadi ya kutembea katika neno lake Mungu, ili kwa neno hilo. Niliona kwenye ratiba baba katibu wa idara kwamba sina kuna kupita huko, si kushuhudia nyumba kwa nyumba, na kwa tukiwa na akiba ya neno la Mungu na linalosema mtakapoenda tamka amani, ukitamka amani, na jana nikazungumza, ni wajibu wetu kuomba, ni haki ya Mungu kuponya ama kutenda kile ambacho Mungu anaweza katenda, lakini sisi wajibu wetu lazima tuombe, maana anasema ombeni bila kukoma. Sasa kuna mtu mwingine anasema hivi, nikimuombea huyu asipopona, hii biashara sio ya kwangu, mimi ni kuomba, mwenye kuponya ni Mungu. Lakini kama na ulio wajibu wangu nao na uogopa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tukiwa na akiba ya hili neno la Mungu, tuache kujihurumia. Neno lenyewe ndo tusimame nalo, na neno lenyewe ambalo litatimiza mapenzi ya Mungu. Ile Isaya 55 mstari wa 10 na wa 11, kwa ajili ya Mungu anapoliangalia neno lake. Ninashangaa huyu Mungu ambaye anaponyesha mvua anawanyeshea wema na wabaya, na anasema na hii mvua haitanirudia bure, bali itatimiza mapenzi ambayo ameituma itimize. Ndivyo na neno langu halitanirudia bure. Kwa neno la Kristo likikaa kwa wingi ndani ya mioyo yetu. Mlio watunzi wa nyimbo, ziko nyimbo ambazo mtunzi aliuatamia ule wimbo, na nyimbo zingine ni za muda mrefu, lakini kwa kweli kumeatamiwa, bado una upako, bado una nguvu, maana ni neno la Mungu. Na kwa kuwa ni neno la Mungu, na unapoimbwa watu wanafunguliwa, watu wanaponywa, watu wanaokolewa, watu anajiweka huru, anakuta ulipoimba wimbo ule nikajikuta mwili wangu umekuwa mwepesi, kwa sababu unapokwenda na ubeti wa kwanza, ubeti wa pili, ubeti wa tatu ni korasi, na unashangaa. Na ndo kama mida mingine mmeimba damu ya Yesu inanena mema, unashangaa mapepo yanalalama, maana tumeimba, iko nguvu katika damu ya mwana kondoo inajitosheleza. Kwa hiyo neno lake haliwezi kumrudia bure, litatimiza mapenzi alilolituma. Tunatamka nini? Tuna nini ndani ya mioyo yetu, ndani ya vinywa vyetu? Ili mida mingine ukipita huko barabarani unaweza ukakutana, mimi ningeweza kuita vituko.
Unaweza ukakutana na mambo kama sio vituko, unaweza ukakutana na mambo ya ajabu. Na mwingine utasema sio mambo ya ajabu, ni habari za mjini, ni mitazamo tu ambavyo kila mmoja anaweza akasema. Yamkini mtu amekutana na kitu kizito, mwingine anasema mama, mwingine Yesu, mwingine atatamka bonge la maneno ambayo anayajua yeye mwenyewe. Ndio maana nimesema sijui ni vituko, sijui ni nini, na mwingine atasema hizi ndio habari za mjini, maana inategemea mtazamo wa kila mmoja. Kwa unamcheki, na kwa kuwa anachokitamka mtu ndicho kinachoujaza moyo wake. Lakini yule aliye na Yesu, yule aliye na neno, Mungu wangu, Yesu wangu, kwa nini? Ndicho ambacho kimeujaza moyo wake. Lakini mwingine atakaita mama. Na ndio maana Yesu, hii somo tukiungana Moravian, anasema neno lake likikaa kwa wingi ndani yetu tutakuwa wanafunzi wake kweli kweli. Kwa kipimo cha kuwa wanafunzi wazuri wa Yesu, kama ambavyo hapa ninatambua, nilikuwa naongea na viongozi wale wa katibu wa uinjilisti na wa maeneo ya misioni kwamba tunamshukuru Mungu, tunatambua mna majukumu. Jana ilikuwa Alhamisi, wengine mmejiajiri, wengine mmeajiriwa. Leo ni Ijumaa. Mida hii tunatambua mngekuwa kwenye majukumu ambayo mmeaminiwa mahali ambapo mpo. Na hata kama umejiajiri, umefunga genge lako, umefunga mahala pa shughuli zako. Maana inaonesha ni namna gani ambavyo unamtaka Mungu kwanza. Na inaonesha vile ambavyo unatamani cha Mungu kifanyike na Mungu aendelee kufanya vilivyo vya kwako. Niwatakie baraka za Bwana. Sio kitu chepesi. Na unaweza ukaona kama ni jambo la kawaida, lakini si jambo dogo. Maana yake sio rahisi. Sio rahisi namaanisha. Nilienda mara fulani nikawa nawashukuru watu kwamba hivi umewahi fikiri unaenda kanisani Wakristo hawapo? Naongea na wachungaji pia kwamba hivi fikiri kwa mfano umejiandaa unaenda kanisani watu hawapo. Wamepigiana ni mgomo kwa magrupu yao, leo tusiende kanisani. Kama sio Mungu anayeweza kawaleta watu madhabahuni. Kila mmoja ametoka kwenye nyumba ya kwake, mwingine ametembea kwa mguu, mwingine amekuja kwa bodaboda, mwingine amekuja kwa boti, amekuja kila mmoja kwa namna yake ambayo amekuja. Ni Mungu analiangalia neno lake, na ambaye anasema msiache kukusanyika. Hilo neno lenyewe linajitosheleza, watu hawaachi kukusanyika pamoja na mazingira kusumbua, lakini neno la Mungu linaloishi linajitosheleza. Na ndio maana mvua imenyesha, jua limewaka, lakini madhabahuni kwa Bwana hakujawahi tindika. Kwa nini? Huyu ndiye Mungu, na kama huyu ndiye Mungu, msiache kumtumikia. Wakati tunawawekea mbaraka wachungaji ile February, na yule pale alikuwepo, na tulikuwa Temeke, na mchungaji wa Temeke yupo pale. Tunapozungumza juu ya nguvu ya neno la Mungu, nikasema mahali pale, nikasema na hata kama mliowekewa mikono unaenda ni kufanya maombi, kama utasema kwa jina la Askofu MWANKUGA, hilo pepo wala halitoki, na wala hilo pepo halimfahamu MWANKUGA ni nani katika dunia hii. Linaweza likamfahamu kwamba tukikutana hivi, kwa maana ya kwamba huyu ni MWANKUGA mtumishi wa Bwana, lakini si MWANKUGA kwa kukemea pepo kwamba kwa jina la MWANKUGA wewe pepo ninakuamua. Nasema MWANKUGA simfahamu. Kwa pointi yangu ya msingi ni kwamba neno la Kristo ambaye tuombe kwa jina la kwake, ambaye katika ile Matendo ya Mitume 3:1-10, hawa watu wamekutana na mtu ambaye amekuwa na changamoto ya miguu kwa muda mrefu, anaomba fedha. Oh, hawa watu wakasema hatuna fedha wala dhahabu, lakini kile nilicho nacho ndicho nikupacho, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Simama uende. Lakini muda mwingi huyu mtu yupo hapa katika mlango wa kanisa. Oh, anapita pale kanisani, anawezeshwa fedha, na wengine anamwezesha wanamsimanga, na wengine anasema tumechoka. Lakini walipokuja watumishi wa Bwana wakasema hatuna fedha wala dhahabu, lakini kile tulicho nacho ndicho tukupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende. Na ndicho kimetuleta mahali hapa, maeneo mtakayoenda. Oh, hata kama utatoa sabuni, utatoa fedha, lakini unachopeleka ni jina la Yesu wa Nazareti, ambalo ukilitaja kila kitu kinanyamaza, kila kitu kinanyamaza, kila kitu, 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 kila kitu kwa jina la Yesu kinanyamaza. Kila kitu, kila kitu katika ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili, katika ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili, katika neno la Kristo na likae kwa wingi katika mioyo yenu. Yatosha umekarisha maneno ya majirani, yatosha umekarisha uliokarisha, lakini neno la Kristo, neno la Mungu, neno lenye uhai, lenye kutambua mawazo na makusudi ya moyo. Na ndio maana likipita mahali watu wanafunguliwa. Ni nani mwenye uwezo kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo? Ni nani? Ni nani? Ni nani? Ni Mungu peke yake. Ni Mungu. Ni Mungu peke yake. Nikutie moyo mtu wa Mungu. Nikutie moyo mtakatifu wa Bwana. Tembea katika kifua mbele cha neno la Mungu. Nimebarikiwa na kongamano hili. Nikushukuru tena katibu ambaye ameandaa mpango huu, watumishi wa Mungu ambao mmeitikia katika mpango huu, kwamba ni shauku yenu, ni dhamira yenu kutembea katika uweza wa neno la Mungu. Nikashangaa siku moja niliposoma ile Luka mlango ule wa 5 mstari ule wa 3 na wa 6, lakini ukifika ule wa 10 Yesu amefanya kazi aliyoifanya, na alipoifanya na akakutana na Petro, na alipokutana na Petro amevua samaki hajapata, na anamwambia baada ya kutumia chombo chake, naomba tuweka tu iki chombo ukavue samaki. Anamwambia usiku kucha hatujapata samaki. Lakini baadaye akasema kwa neno lako nitashusha. Pointi yangu kwamba neno la Mungu likitukaa, na ukipita maeneo mbalimbali huko utakutana na maandishi wa kusema usikae mahali hapa, utawala. Na akiandika usikae mahali hapa na utawala, mahali pengine ameandika usikae mahali hapa ni amri.
Sasa ukijua hii amri inayokuagiza, mtu mmoja akafanya hivi, wakaandika usikae mahali hapa, yeye akaenda akasimama. Sasa akasema, umesoma haya maandishi? Akasema ndiyo. Akasema usikae mahali hapa. Sasa na yeye akajifanya mbabe wa lugha, akasema mimi nimesimama. Walimshughulikia mikongoto kweli kweli. Lakini kumbe kimsingi ile ni oda ya mahali hapo kutokuendelea kuwapo mahali hapo. Nikuombe mtumishi wa Mungu, huyu Petro anapoeleza kwamba kwa neno lako, ndio pointi yangu, na akisema neno la Kristo likae kwa wingi ndani ya mioyo yenu, na kama anakuagiza na kama amesema alilolisema, na huyu Petro aliposema kwa neno lako nitashusha, akawa mtiifu. Wewe ni shahidi, mavuno ya samaki ambao alivuna mahali hapo haikuwa ya kawaida, lakini pointi ya msingi alitii neno. Kwa hiyo nikuombe mtumishi wa Mungu uwe na akiba ya neno la Mungu, ili chochote ufanyacho kwa neno au kwa tendo, ukiwa na akiba ya neno la Mungu, haitajarisha wengine wanasemaje, ila ijarishe neno la Mungu linasemaje. Naeleweka mtumishi wa Mungu? Kwa mida mingine, alafu ninashangaa udhaifu wetu wanadamu. Ninashangaa, sijajua kama na wewe unashangaa udhaifu wa wanadamu. Wana store nzuri ya kutunza vitu vinavyopita kuliko kutunza neno la Mungu lisilopita. Ninamshangaa Mungu, maana anasema mbingu na nchi itapita, lakini neno lake halitapita. Na kama neno lake haliwezi kupita, kumbe ukilishikilia neno la Mungu lisilopita una akiba. Kuna stress zingine tunakutana nazo, kuna pressure zingine tunakutana nazo, kuna mambo mengine tunakutana nayo, kisa tunabebelea mno vitu ambavyo vinapita kuliko kubebelea, kuliko kushikilia neno la Mungu lisilopita. Nikuombe mtu wa Mungu, shikilia mno neno la Mungu. Huyu mwenzetu anaposema kwa neno lako nitashusha. Siku moja nilishangaa, nilikuwa nasoma Petro wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 5 nikafika wa 8. Nilichokishangaa ni kwamba nikakutana mstari unaozungumza kwamba nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Niliposhangaa hapo nikamshangaa hata Elisha alipokutana na mtumishi mtenda kazi wake walipovamiwa na maadui, sema bwana mkubwa, tumevamiwa. Lakini bila shaka Elisha alijua kwamba wanalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Na alipolijua hilo, bila shaka nikajua yamkini alisoma ile Zaburi ya 121 mstari wa 7 na wa 8 kwamba Bwana atakulinda uingiapo na utokapo, na atakulinda na mabaya yote. Kwa hiyo anasema walio upande wetu ni wengi kuliko walio upande wa hawa watu. Na akasema Mungu, ninaomba tu mfungue macho apate kuona kwamba kama nafikiri maadui ndo waliotuzunguka, lakini hebu fungua macho yake. Nazungumza nguvu ya neno la Mungu, pointi ya naeleweka watumishi wa Mungu. Kwa hiyo kama tunalindwa na njia ya imani, na kumbuka imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana yasiyoonekana. Na kumbuka kwamba na imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo, na ambalo ni hili tunasema neno la Kristo na likae kwa wingi ndani ya mioyo yetu. Kwa hiyo Nikiwa na Bwana Yesu tusaidie kujua siri za ufalme wako. Kwamba ukiwa na akiba ya neno la Mungu, wengine wakifanya mambo ya ajabu, yamkini mtu ameenda ni ofisini, ameenda ni mahala papya, nyumba umejenga ni wewe mwenyewe, na watu wetu wanahitaji kutia moyo, anahitaji na ulinzi mwingine. Lakini wewe ukiwa na akiba ya neno la Mungu utajua nimezingirwa, nimezungukwa. Naomba tuimbe Mwamba Wenye Imara, tusimame. Tuimbe kidogo tu Mwamba Wenye Imara. Wenye neema, naomba mwanzishe wenye neema, Mwamba Wenye Imara kwa muda mfupi tu.